Serikali ya Zambia imetangaza kufunga kwa muda mpaka wake na Tanzania kuanzia leo tarehe 11 mwezi Mei kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya ya Zambia, serikali imefikia hatua hiyo baada ya kuandikisha visa 79 vya maambukizi ya virusi vya korona katika eneo la Nakonde mpakani mwa Tanzania na Zambia. Serikali ya Zambia imesema kwamba hatua ya kufungwa kwa mpaka huo ni muhimu katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Taarifa hiyo imeeleza kuwa lengo la kufunga mpaka ni kuwezesha kutoa mafunzo kwa maafisa wao wanaofanya kazi mpakani. Hii ni baada ya baadhi ya maafisa hao kuambukizwa virusi vya korona. Zambia imechukua hatua hiyo wiki moja baada ya kufanyika kikao kati ya maafisa wa Zambia na Tanzania, ambapo katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Tanzania Wilbert Ibuge alifanya mazungumzo na balozi wa Zambia nchini Tanzania Benson Chali kuhusu changamoto za mpakani hapo. Wawili hao pia walizungumzia namna ya kuendelea kutimiza makubaliano ya Baraza la Mawaziri la SADC.
Tulikubaliana namna ya kuwezesha katika kipindi hiki hasa cha tishio la COVID, kuwezesha vifaa, biashara na huduma kuzunguka na kupita katika mipaka yetu. Na kwenye hili bila shaka kuna masuala ya wasafirishaji wa mizigo katika mipaka yetu Tunduma na upande wa Zambia na Konde. Haya yamekuwa wakati mwingine yanahitaji kufanya majadiliano ili kuboreshwa zaidi, na kati ya vitu ambavyo tumezungumzia lilikuwa ni kuendelea kutimiza yale makubaliano ya Baraza la Mawaziri wa SADC kuhusu kuwezesha ile movement ya biashara ya mizigo ya muhimu pamoja na huduma kupita kwenye mipaka yetu.